Ziara hii ina lengo la kutekeleza ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ukisoma kile kitabu cha ilani, kitabu ambacho kina kurasa 303 na ibara 255, kwenye sura ya 10 ya ilani ibara ya 251 kipengele D na E kinaeleza jukumu la Chama cha Mapinduzi juu ya kuisimamia serikali ya kwake katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi.
Kwamba huu mradi unagharimu zaidi ya bilioni 6.4 na kuendelea, lakini fedha ambazo zishafika kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu ni milioni 900 na pointi. Mradi huu ambao utakuwa unamwagilia zaidi ya heka 400, lakini katika hili eneo ambapo kutakuwepo na maji hayo, tulielekeza kwamba kijiji kile cha Mwitikira na kijiji cha Goweko vivune huu msitu chini ya uangalizi, kwa sababu maji yatakapojaa tutapata hasara ya magogo na vitu vingine, lakini pia vitaleta mrundikano katika bwawa litakalo kuwepo. Kwa ili kuokoa hizo fedha ambazo vivune huu msitu, na baada ya kuvuna ni kwamba hizo fedha zitatumika kwa ajili ya manufaa ya kijiji pamoja na halmashauri yetu.
Ziara ambayo tumekuja kuona sisi kamati ya siasa ya wilaya na kutambua kazi nzuri sana na ya kutukuka inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Makofi kwake mengi. Chama kiliahidi 2020 kimetenda na kazi inaonekana kwa macho chini ya usimamizi madhubuti wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Jina la kazi na jina la kifarume anaitwa Hangaya. Semeni Hangaya. Hangaya. Tuna utamaduni mmoja wa kusema mafiga matatu, Mheshimiwa DC. Figa la kwanza ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini figa la pili ni Mheshimiwa mbunge anayetokana na CCM. Na figa la tatu ni Mheshimiwa diwani. Haya mafiga matatu ndiyo njia sahihi ya kuwasemea wananchi na kuwaletea maendeleo sehemu yoyote Tanzania.